Eh? Uko poa lakini?
Balaa jipya mjini.
Hongera, hongera na ushindi.
Niseme tu kwamba Young Africa tuko katika kilele cha furaha, na ukiwa na furaha usiongee sana, utaharibu.
Kwa nini?
Mechi sita nyuma hapa, ni ukweli, hiyo ni fact ya kweli, hakuna mtu ambaye anaweza kukataa. Young Africa hatukuwa na forward line nzuri, and that is true. Na watu wengi tukawa tunapiga kelele, tukapata mashaka zaidi baada ya kuumia kwa Clement Mzize, tukawa tunawaza kama Clement kaumia, vipi kuhusiana na Dube ambaye anakuwa amebaki striker peke yake? All in all, tumejaliwa viongozi wenye akili na wenye uchu wa kutamani matokeo mazuri.
Depo tumemuona na amescore, na ujio wa Depo katika viunga vya Jangwani ulikuwa kama una tishio kubwa sana, lakini ukawa kama umepozwa na upande wa pili wa Simba Sports Club kutambulishwa kwa kiungo wa Senegali. Leo ameonyesha performance ya hali ya juu. Wana Yanga Africa pia mnaelekea katika mchezo mkubwa. Taswira mnahisi kile ambacho mlikuwa mnakililia zaidi kinaenda kuzibwa na Depo?
Hivi kwani upande wa pili wamesajili zaidi ya Mwangosi? Hebu nikumbushe, kuna usajili wamefanya?
Kiungo kutoka Senegali.
Ah, hatumjui. Na katika timu wanafanyaga usajili wa kupiga kelele ni wao, lakini sisi Young Africa tunasema ili uwe bora lazima tukutane kwenye nyasi, ndo ambacho siku zote tunafanya. Na ile timu wanateseka na vitu vingi sana bro.
Wanateseka na nini wale?
Wanateseka na afya ya akili, wanateseka na ukata, wanateseka na uongozi mbovu.
Mnaelekea pia katika mchezo mkubwa ambao tunautarajia kuutazama pia, ukikutana unaenda kukutana na bingwa mara nyingi zaidi katika mashindano makubwa ya CAF Champions League ambao ni Al Ahly. Nini taswira ya wanayanga sasa?
Naenda kucheza na National Ahly, ni timu ambayo naiheshimu. Ukitaja vigogo wa Afrika kwenye mashindano haya ya kimataifa, huachi kumtaja National. Lakini kaangalia statistics za Young Africa, hakuna mechi wana perform kwenye ubora zaidi kama mechi za away.
Ndio mnaenda na hiyo performance ya kujiamini zaidi.
Kama historia ni rahisi kuvunjwa, wengi wangezivunja historia ambazo zipo, ila historia ipo ili kurekebishwa au kuitengeneza iliyo bora zaidi ya hiyo iliyokuwepo.
Komenti.
Hii Young Africa ambao sasa hivi tuko nayo na huu usajili ambao tuko nao, achana na Okello Wonder Kid, achana na Dep balaa jipya mjini, kuna kiungo hutaki kumtaja, Damaro.
Wanasema Msukuma.
Oya, mimi naweza nikamfananisha Damaro na Himid Mao kwa namna ya uchezaji wao. Ni viungo ambao wao hawaogopi majeraha, kwamba ninahitaji kuondosha mpira kwenye zoni yetu, nitafanya hivyo. Haijalishi umeweka kichwa, umeweka mgongo, umeweka mguu. Hii Young Africa sasa hivi mimi ninachoomba na Mwenyezi Mungu atusikilize ya Rabbi, kusikuwepo na majeraha.
Kwa ukimtazama pia Wanda Kid ambao umemzungumzia, tukihusiana na tetesi ambazo zilikuwa zinamhusisha pia upande wa pili, mmewapiga bao. Hii taswira ambayo anaionyesha kwamba ukweli Engineer Hersi amekifanya kitu kikubwa na furaha kwa Yanga Africa.
Wale wanashobo hivi kwamba na nyie mnaamini kwamba kweli walikuwa wanamtaka Okello? Yaani wale wakishafeli
Kiongozi alitoka na akasema
sawa, lakini wakishafeli wanataka kujikompea na Young Africa ambao sisi tayari tunaye lea yetu huko kwenye ulimwengu wa soka, na ili wawe kama sisi wasikubali kuongozwa na watu wazee.
Unamaanisha nini wanaongozwa na kina nani?
Unajua kuna ile slogan wanakwambia mzee akiwa anazeeka akili inakuwa kama ya mtoto mdogo. Yule starboy wao nguvu boy, yeye wenyewe si mnapataga changamoto, mkimfuata mzee unasemaje, anakuwa kama mtoto. Hiyo ndo shida. Hakuna kitu kinaumiza kama pale wewe unajali alafu yeye hajali.